Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, siku ya leo biidhnillahi taala tunakwenda kuwaletea mada hii, ni sehemu ya tatu inayosema ukiwa na alama hizi tatu basi unapendwa na Mwenyezi Mungu hata kama una muasi. Mada inasema, na hii ni sehemu ya tatu, kwamba ukiwa na alama hizi tatu basi wewe unapendwa na Allah hata kana kwamba wewe unamuasi. Zingatia, sikiliza ili ujue ni alama gani ambazo kwamba ukiwa nazo hizi tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda na hata kama wewe unamuasi. Kiufupi ni kwamba darasa hizi ambazo tunazileta katika chaneli zetu hizi, lengo ni kuelimishana, lengo ni kukumbushana, dhumuni lake hasa watu waache ushirki na warudi katika toa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na nasaha mbalimbali ambazo kwamba tunazitoa kupitia katika darasa letu au chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Lakini leo tutakwenda kuangalia alama tatu ambazo hizi mtu kama anazo basi atambue na ajue kwamba yeye anapendwa na Allah hata kama mtu huyu anamuasi Allah, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Kwa hiyo kama utajigundua na alama hizi na wewe unazidisha maasi, basi haraka rudi katika taa ya Allah ili uwe katika mstari ulionyoka inshallah, kwa vile wewe ni kipenzi na unapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nikuombe mpenzi wangu mtazamaji, chukua karatasi, chukua kalamu, anza kuziandika hizi alama kuanzia ya kwanza mpaka ya tatu, ili uweze kuzifahamu na uweze kuzijua na uweze kuzihifadhi biidhnillahi taala. Na wale wenye maswali yenu, basi mnaweza mkaacha komenti zenu chini au mkauliza kwa njia ya WhatsApp vile vile itakuwa ni vizuri. Kama una maswali, una maoni, basi unaweza ukaacha komenti yako hapo chini. Twende moja kwa moja tukaangalia alama ya kwanza. Alama ya kwanza ni kathratil ibtila. Kathrat al-ibtila. Kathrat al-ibtila bi maana kupatwa mitihani mingi. Yaani ukijiona wewe una mitihani mingi sana, misukosuko mbalimbali imekukabili, basi tambua kwamba wewe ni miongoni katika alama ambazo mja kama anakuwa nazo basi Mwenyezi Mungu anakupenda. Na hapa tanukuu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema idha ahabba Allah abdan ibtila, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mja wake basi humpa mtihani au mitihani, hususan pengine mitihani hiyo ni ya maradhi, mtu akawa anaugua kwa muda mrefu maradhi yake, kama alivyougua Nabiullahi Yaqubu Ayubu alayhi salam, aliugua kwa muda miaka 18 kitandani Nabii Ayubu. Kwa hiyo Mungu anapompenda mja wake, jambo la kwanza anampa mitihani. Kwa hiyo anaweza kukupa mitihani Allah ya maradhi ama mitihani ya kimaisha, mtu akawa anahangaika na kwenda huku na kule, lakini hali zake mambo yake akawa mazito. Allah anakupa mtihani, idha ahaba Allahu abdan ibtila. Kwa hiyo ukiona mitihani kwako imekuwa mingi sana, tambua Allah anakupenda. Na Mungu Mtume anasema idha ahabba Allah abdan ibtila, pindi Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake humpa mitihani. Fa in riba, na huyo mja kama ataridhia hiyo mitihani, kama akapata mitihani lakini yeye ameridhia hiyo mitihani falahu riba, basi Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala anakuridhia. Fa in sakhita, lakini mja huyo kama atakuwa amechukia hiyo mitihani, basi na Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala anakuchukia. Kwa hiyo mja yoyote kama atapatwa na mitihani, ili mitihani akaishi nayo, ili mitihani akairidhia, basi mja huyo ni miongoni katika alama za mtu ambaye anayependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiangalie, je, alama hiyo nayo? Jiangalie, je, mazingira hayo nayo? Hiyo ni alama ya kwanza ya mtu ambaye anayependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi nyingine Mtume anasema ashaddul balai al-anbiya, Katika watu ambao wana mitihani mingi sana, wana misukosuko mingi sana, basi ni manabii ambao walipewa mitihani mikubwa na mitihani mbalimbali manabii. Thumma, kisha as-salihuna, kisha waja wema nao vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawajaribu na huwa anawapa mitihani. Kwa hiyo alama ya kwanza kabisa ukiona mna mitihani mingi, basi tambua kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda. Alama ya pili, alqubur inda nas, kukubalika kwa watu. Ukijiona wewe unakubalika sana na watu, pengine wewe ni kiongozi au mtaani unapoishi au katika mazingira, lakini watu wanakukubali sana, basi hii ni miongoni katika alama za mtu ambaye anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema idha ahabba Allahu abdan, pindi Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake, fanada Jibrilu, huwa anamwambia Jibrilu, inni uhibbu fulani, mimi nampenda fulani, fauhibbuhu, basi nawe Jibrilu mpende huyo fulani. Thumma nada Jibrilu, kisha Jibrilu naye anasema kuambia ala samaa, kuambia watu wa mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulani, kwamba Mwenyezi Mungu anampenda mtu fulani, fayuhibbuhu, basi nanyi mpendeni huyo fulani. Kwa hiyo ukijiona wewe unapendwa na watu, unakubalika sana kwa watu, mpenzi sana wa watu, tambua kwamba hiyo ni alama katika alama za mtu ambaye anayependwa na kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukijiona wewe watu, ukifika wewe tu watu wanaanza kuona huyo shekhe, wewe jiangalie shekhe. Kiona wewe unaingia sasa, nani wa shamba, basi ujue wewe tena wewe mtihani wako wewe shekhe. Kuna watu wanagunwa shekhe wangu, wallahi lazim, kuna watu wanagunwa, wako sehemu wana jambo huko, akipiga simu tu, eba tumpige simu mtu fulani hapa, tumpige simu Msogora, utasikia watu wanaanza kwambia huyu bwana hafai kabisa bwana. Ukiona alama kama hizo, basi jua wazi ndugu yangu, huo mtihani shekhe kabisa, huo mtihani sana shekhe. Huo mtihani. Lakini alama ya mtu ambaye anayependwa na Mwenyezi Mungu, basi mara nyingi huwa anakubalika kwa watu, watu wanampenda, na Mwenyezi Mungu anamwambia Jibrilu, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Jibrilu anawaambia watu wa mbinguni kwamba Mwenyezi Mungu anampenda mtu fulani. Kwa hiyo miongoni katika alama za mtu kupendwa na Allah ni mojawapo ni kukubalika kwa watu, kukubalika kwa watu. Ukiwa kubaliki kwa watu, basi wewe una mtihani shekhe wangu. Hiyo ni alama ngapi? Ya pili. Alama ya tatu na ya mwisho, an tuhibbu liqaa Allah. Mtu huyo mara nyingi huwa anapenda sana kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemridhia na anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa hajisikii tabu, mara kwa mara huwa anatamani yeye kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anasema man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaa, yeyote ambaye anapenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu naye anapenda kukutana na mtu huyo. Jiangalie katika moyo wako, jiangalie katika nafsi yako. Je, wewe unapenda kukutana na Mwenyezi Mungu? Unapenda kuonana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hizi ni miongoni katika alama, zile alama ambazo mtu kama anakuwa nazo, basi mja huyo au mtu huyo anapenda zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeeleza alama ya kwanza ya mtu ambaye anayependa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anampa mitihani sana, mitihani kwake inakuwa haishi mara kwa mara mitihani kama alivyojaribu mitume yake Allah. Lakini alama pili ya mtu ambaye anapenda na Allah, anakuwa anakubalika kwa watu. Ukiona mtu anakubalika sana kwa watu, basi ni dalili na ni alama ya mtu ambaye anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake, ukiwa wewe watu ukifika na kuguna, basi jiangalie mara mbili mbili kwamba wewe enda ukawa na kigundu shekhe. Alama ya mwisho kabisa ni yule ambaye mara nyingi moyo wake unaridhia na anapenda sana kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni miongoni katika alama tatu ambazo leo tumezieleza za mtu ambaye anayependwa na kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika somo lijalo, katika darasa lijalo la adhkar na dua na vipindi vingine mbalimbali vya adhkar na dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.